Na time nyingine sasa hivi tuko na CEO wa Konde Gang Music na unavyomuona yeye timu nzima ya jeshi iko hapa. Hii ndio maana ya jeshi, ulinzi mkali, watu wanapendeza, wanapoa. Harmonize, inakuwaje?
What's popping on, man?
Shwari.
Alhamdulillah.
Anjella.
Safi.
Jana tufanya interview, I hope you enjoy.
Yeah.
Sasa Harmonize, kwa mwaka jana nimepiga mahesabu yangu haraka haraka, ndio msanii ambaye amefanya vizuri. Ulitarajia kwa mwaka jana mafanikio aliyopata?
I always do my best na nafanya tu kile ambacho nastahili kufanya. Vitu vingine namwachia Mungu. I don't putting myself in a pressure like I want to be somebody else. I want to be number one, number two, number three. I'm just doing my own. I'm just doing my best. That's it. That's me. Yeah.
Kwa mwaka huu 2021 ulituahidi album wewe na kazi nyingi watu wanatarajia kutoka kwako. Harmonize, watu wamuone vipi zaidi kwa mwaka 2021?
It's more bangers. My album is done. Completely done. So anytime nitasema tu kwamba album inatoka lini, lakini naamini nimefanya kidogo ambacho nakiamini. Naamini mashabiki zangu watu ambao wananisupport, wadau wata enjoy.
Huwa wanasemaga kutoa ni moyo, hata kama una kidogo kutoa ni moyo. Umekuwa una moyo wa kusaidia vijana wenzio kwenye muziki. Sasa ni wote ambao wanaliweza hivi. Kipi ambacho kinakupa nguvu kufanya mambo kama haya?
Because I'm a bad boy and I came from the ghetto. I came from the ghetto and I was nobody. So nikipata chance, najua kabisa kuna watu wengine wanatamani chance ambayo niko nayo. So I always share and ku inspire watu wengine pia.
Unawekeza hela nyingi kama hivi kumfanya kazi na Anjella, msanii mpya, umewekeza hela kwenye video, kwenye maandalizi ya production. Watu watarajie nini zaidi kutoka kwa Anjella huyu ambaye wewe umemuona mbali zaidi tofauti na watu ambao walikuwa wanamfikiria labda?
Inshallah, nadhani wakati utaongea na jitihada zake na nidhamu yake ndio ita approve watu. Yeah, lakini mimi naamini kwamba ana kipaji and jukumu langu ni kufikisha kwa Watanzania na watu wote ambao wananisupport out of the country. Yes, wajue kwamba Anjella ana kipaji, so wakiamua kumsupport ni wao, na yeye jitihada zake ndio zitamfanya watu wamsupport pia.
Sawa, yameongelewa mengi, nataka tugongelee msumari wa mwisho Harmonize. Wewe msanii una mtoto wa kike. Kwa alotokea yote haya, ungependa kumwambia nini mtoto wa kike ambaye anakutazama sasa hivi?
Mtoto wa kike yote ambaye anatazama sasa hivi, unatakiwa ujue tu kwamba wewe una decision ya kuchagua kwamba unataka uwe nani, lakini pia hamna kitu kipya kwenye dunia. Bibi yako alishafanya, mama alishafanya, shangazi alishafanya, sisi alishafanya. So it's better kuwa makini na maamuzi yako yoyote yale ambayo unaenda kuyafanya, kwa sababu kama nilichosema kwamba hamna kitu kipya, lakini pia it's better to kufanya chochote in the right time. Yani kama unataka kuwa wakili, basi subiri in the right time utakuwa wakili. Kama unataka kuwa doctor, basi subiri in the right time utakuwa doctor. Lakini pia la mwisho, naombea watoto wa kike wote Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu mimi ni mzazi na mtoto wa kike. Nikimwona mtoto wa kike yote anakosea, basi I feel like alokosea ni Zuu, na naamini kabisa kwamba watoto wa kike wana mchango mkubwa sana kwa mimi Harmonize, licha ya mama yangu mzazi, lakini pia watoto wa kike wote duniani ambao wanasikiza nyimbo zangu, kustream nyimbo zangu, wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. So Mungu abariki watoto wa kike wote duniani. One love.
Hapo hapo Harmonize, kwa Zuu, ulitamani awe msanii kidogo au ushamwona kwenye makuzi yake anatamani awe nani yule mtoto?
Sasa hapo nitakuwa ni mzazi bepari. Mimi nitasupport kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia mtoto wangu, lakini pia hata sipompa kipaji, she will still be my daughter and nitaungana naye kuhakikisha kuwa anatimiza ndoto yake.
Harmonize wewe?
Yeah.
Uko serious kabisa unachokisema lakini.
Yeah.
Hata akiwa msanii mwanetu sawa.
Of course, why not? Ni kipaji kwa sababu mimi mashairi sinunui. Sijai kuandikiwa wimbo na mtu yoyote tangu nimeanza muziki. Na kila siku natunga nyimbo. It means kwamba ni mashairi ambayo ananipa Mwenyezi Mungu. Kwa ni baraka. Kwa mtu akiwa na kipaji mimi nitasupport. Kama mwanangu akiwa ni mcheza mpira nitasupport, akiwa bondia nitasupport, akiwa mwanamuziki nitasupport, akiwa msomi nitasupport pia. Yeah.
Cha mwisho cha Kajala ambacho ungependa kumwambia msimu wa makopakopa tunaomalizia. Cha mwisho ambacho ungependa kumwambia Kajala kwenye msimu huu wa makopakopa ambao tunaomalizia. Japo mapenzi hapo siku zote lakini.
She's more than woman to me. One love.